Haya, mje vipenzi vyangu, time ya umbea. Umbea ni afya, time ya kupeana umbea, raha kama zote. Tukutane hapa, tukutane Kiringeni, kilinge cha umbea ni afya. Tukutane kijiweni, kwenye kijiwe chetu, kijiwe cha umbea ni afya. Umbea ni tiba ya akili jamani. Umbea tunaozungumzia hapa sio umbea ule kama wa majumbani kwenu, uswahilini kwenu huko. Watu wanazuliana umbea, wanapigana, wanagombana. Mtu wa fulani wa chumba hiki anatoka anaenda kupeleka maneno chumba kile, wa chumba kile naye anayapeleka kule, kisha yule mlomteta mlomsema anajua, akishajua maneno yale yanakuwa mabaya, sio maneno mazuri, maneno ya kumkashifu mtu, kumdhalilisha mtu na kumdharau mtu. Akishajua mbilinge mbilinge, ugomvi, mnaanza mnasutana. Kama uswahilini watu mna tabia za kusutana mpaka na vigoma. Mbilinge mbilinge, ugomvi ugomvi, kusutana moja kwa moja. Shida nini? Shida umbea. Lakini umbea wa hapa tunaozungumza sisi ni umbea wa afya, unachangamsha afya ya akili, na ndio maana nikiuleta kwenu watu wangu wa nguvu, watu wangu wa faida, mkiangalia kisha mkishusha hizo comment zenu chini, nafarijika, najisikia raha, mambo yanakwenda, mambo burudani, mambo ni pambe. Basi nimemleta kwenu Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto, dada wa watu, dada wa nguvu, mtafutaji, mpambanaji, dada anapambana, dada mtafutaji, dada mpambanaji, anajua kupambana, anaupiga mwingi mpaka basi, anaupiga mwingi mpaka basi, yani anaupiga mwingi tena na tena na tena na tena, hana baya, hana shida. Kazi kwenu nyinyi visokolo kwinyu, mnaomuonea wivu dada wa watu, mnaomuonea choyo, mnaomuonea hasadi bin hasada, wenye roho ng'onzo, wenye roho za korosho, roho ziko ndefu kautambi wa kibatali. Jamani, kwa nini mnakuwa hivyo? Kwa nini mnakuwa na mambo ya ajabu? Mtu akiamua kufanya hili ni neno, akaamua afanye lile pia ni neno, akashika hili ni neno. Yaani kila binadamu atakalolishika akisema nikifanya hiki kwa waja kitakuwa kizuri, kwenu kinakuwa kibaya. Nikifanya kile kwa waja kitakuwa cha ambacho labda kitawafurahisha, kwenu kinakuwa tafrani, ndo hakifai mara ngapi yake. Jamani, muache hizo roho. Mtu akifanya vizuri mpeni maua yake, mpeni sifa zake. Mtu kafanya vibaya tunamleta tunamrekebisha, lakini sio kila mtu atakalolifanya kwenu nyinyi ni baya. Waja hamna jema, waja hamna zuri hata. Mmezidi ndugu zanguni, mmezidi, mmezidi tena, mmezidi kweli kweli. Sura zao basi, sura mbaya kachuchunde. Basi bwana Hamisa Mobetto bwana, juzi kati alikuwa anafanyiwa interview fulani. Sasa unajua waandishi wa habari wana tabia fulani za kiuchokozi. Oh, wakamuuliza swali la kiuzushi, tunasikiaga ulishawahi kumlogaga Diamond, ilikuwaje kuwaje? Kwanza niwaambie kitu, nyinyi basi, nyinyi ambao mnajifanya mko expensive sana, mnajifanya nyinyi ndo watu wa Mungu sana, mnajifanya nyinyi ndo hamjawahi kufanya mambo hayo ya kishirikina, sijui kuwaloga wapenzi wenu, sijui kuwafanya hivi. Nyie ndo wanafiki wakubwa, fisadi nali asidi wa motoni. Nyinyi ndo wanafiki wakubwa, tena nyinyi ndo mnaofanya. Tumeona mangapi bwana? Tumeona mangapi? Nyinyi mnaojifanyaga watu wa dini ndo wabaya kweli kweli. Nyinyi ndo mnaenda mnazunguka kwa waganga. Waogope watu wanaojifanya wale ndo wenyewe kindakindaki, wanakuwaga wabaya. Wengine ni wema na ni wazuri kweli na ni watu wa Mungu, lakini wengine ni wabaya, wanakaa kwenye vivuli hivyo waonekane kwamba wao ndo nini, ndo wazuri. Mshaelewa? Kuna klipu zilivujaga za Hamisa kipindi kile, mambo ya uganga uganga, sijui kutaka kumloga Diamond, sijui ni nini. Hamisa hajakataa akasema yeye ni kweli, na mimi sikutaka kumloga kama kumloga mnavyofikiria nyinyi. Mimi nilitaka kufanya dua kwa yule ustazi ili mwanaume wangu atulie anioe. Ndo alichokijibu Hamisa kwamba yeye alitaka kufanya dua kwa yule ustazi ili mwanaume wake atulie, afanyeje, amuoe. Lakini hakwenda kumloga Dai kwa ubaya, wala hakwenda kumloga kwa chochote kibaya, kusema kibaya. Sio kweli. Yeye nia yake ni kufanya dua ili mwanaume wake atulie. Sasa basi, comment za mashabiki, mashabiki maandazi, mashabiki vitumbua ambao hata mimi YouTube nao. Wakashusha komenti zao, wewe ni mshirikina, wewe ni mwanga, wewe sijui ni hivi, wewe kimekwenda kimerudi. Na ndio maana wanaume wakai na wewe kwa sababu una tabia za kuwafanyia madawa, kuwaloga kwa waganga. Yeye amesema hivi, hakutaka kuloga. Mwe mnamsikiliza maneno ya watu, so mnahukumu mtu bila kumsikiliza vizuri, bila ya kujaji. Nyie wenye pua, nyinyi wenye sura kaa vikombe nyinyi, Mmekaa huko mnaanza tu mnakurupuka, kisa una bando la kutosha, una comment utopolo, una comment ujinga. Wewe mshirikina, mshirikina alikulogea babu yako, alikulogea bibi yako, alikulogea nani mpaka akawa mshirikina wa hivyo? Basi wacha wamtupie maneno, wacha wa comment ujinga. Jamani, yeye alisema alitaka kwenda kufanya dua ili mwanaume wake amuoe, watulie. Niwaambie kitu, watoto wa kike, sasa tunazungumza na wanawake wenzangu. Kuna mwanamke ambaye haipendi ndoa. Kuna mwanamke ambaye hapendi mwanaume wake atulie. Kuna mwanamke ambaye anataka kuchezewa alafu kisha aachwe, azalishwe, achezewe, aachwe. Wanawake wote si tunapenda ndoa, si tunapenda kutulia, si tunapenda mwanaume atufanyie vitu vizuri, ndo tunaona raha. Sasa inakuwaje? Kwa nini mkamtupie maneno, mkamtupie madongo misa wa watu kwamba oh, yeye mchawi, yeye alitaka kumloga Diamond, sijui kimekwenda kimerudi, alitaka kumloga wapi, where? Mbona waja mnapenda maneno maneno nyinyi yasioeleweka, yasiokuwa na kichwa wala miguu? Yeye amesema alitaka kufanya kwa sababu mwanaume wake atulie. Hakusema kwamba anataka kumloga labda kumfanya yule awe ndondocha, awe zezeta, awe hivi na vile. Ni kutaka kumtuliza. Kila mwanamke ndo ndoto zake kuwa na mwanaume amuoe, atulie, azae naye, wakae mpaka wajukuu. Hakuna mwanamke anayependa kuhangaika, niwaambie kaka zangu. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kuhangaika. Wanawake wote wanahangaika, wanatamani kutulia. Ukiona wale ambao wanapenda kuhangaika ndo wanaodanga mpaka mtu anapata hela au anapata mwanaume wa maana bado anadanga, anahangaika. Hao ni mazombi, sio wanawake. Sio, mnanielewa kaka zangu? Hao ni mazombi walioshindikana, walokubua, sio wanawake. Kwa sababu mwanamke sawa sawa mwenye akili timamu hapendi kuhangaika. Mwanamke sawa sawa mwenye akili timamu anapenda awe na mwanaume mmoja, huyo mwanaume amhudumie, amjali kwa kila kitu, hajali familia yake, na muoe ikiwezekana, wazae watoto wakae. Lakini ukiona mwanamke anapenda kuhangaika, huyo atulie, hata akitulizwa, huyo zombi, huyo zombi kakaangu, pita mbali, muogope, kimbia mbio ndefu. Sijui mnanielewa? Kimbia mbio ndefu. Wakaja wakamsema, wakamshushua, wakashusha comment kibao. Kwanza mambo yalopita mnayakumbushiaga ya nini? Alafu mimi waandishi wa habari ujue siwapendi kwa sababu wanapenda kukumbushia mambo yalopita. Ya nini? Ikaja ikashushwa hadi hiyo clip hapo. Ndio maana hata Kelvin alimkimbia aliogopa kulogwa. Haya, Kelvin huyu alimkimbia aliogopa kulogwa wapi? Huyo Kelvin tu na kihedenswede chake kilanga ngogozo kujifanya kunini, kutaka kumchezea dada yetu, kisha akamaliza hapo akaenda zake huko akamwacha dada yetu. Mpo. Alafu huyo Kelvin mkumbuke ni DJ. Ma DJ wanakuaga macho juu juu, yani wana macho juu juu, macho wamesimama, macho yao didi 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 kabundi. Au ma DJ hawana maana. Hawana maana senti 5 hao ma DJ. Kwanza kibaba kizima iko kimeshiba kina kitambi kikawe DJ wapi na wapi, na miwani yake kaa kobe. Wapi na wapi kwenda kuwa DJ, hata ufanani. Ma DJ wanakuwaga wale wana, lakini wewe kibaba kizima unatakiwa ukae na familia yako wewe. Kwenda kujitia DJ, kwenda kuja kutuchezelea dada yetu, ukamchezea, ukamtindinganya, ukambananga, kisha ukamwacha kumtilia sifa mbaya tu, aonekane Hamisa wa watu kila siku yeye ni wa kuchezewa na kuachwa, ni wa kuzalishwa na kuachwa. Na nyinyi wanawake pia badilikeni jamani, sio kila mwanaume kwambia anakupenda anakupenda kweli. Wanaume huwa wanatamani. Yaani wanaume huwa wana sifa ya kutamani. Anakutamani tu akulale, akuchezea, akisha kulala siku mbili tatu kakuchezea. Si anatumia pesa yake, kakuchezea, katumia pesa yake, akitoka hapo huyo kakimbilia zake huko, karudi kwa mwanamke wake. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo tuwe tunaangalia na zile sura. Unamjua kabisa, hii namba chafu, hii namba nikiingia hii balaa. Hii itanichezea tu, itanitindinganya, itanichezea, itaniona utupu wangu, maumbile yangu, kisha hapo itarudi kwa mwanamke wake. Ndo alichokifanya huyo Kelvin. Kajifanya kaja na penzi kubwa, penzi la bashasha, penzi la moto moto, ili Tanzania tukufahamu. Unatujua Tanzania, unatusikia. Hey, Watanzania unatujua, unatusikia. Tulikufahamu kipindi uko na Hamisa, uko na Hamisa tupa kule, hatuna habari na wewe. Hatuna habari ya Instagram yako, comment yako, kukulike, kukucomment wala kukufanyeje. Alafu ulivyokuwa na tabia mbaya sasa ukawa unamwambia Hamisa, ona Watanzania wanavyonitongoza, eti unamuonyesha DM yako Hamisa aone kwamba oh, wanawake wa Kitanzania wanavyozailika, wanavyomtongoza. We kaka una tabia mbaya mwanaume, lakini una mambo ya kike, wanaume nzio hawawi hivyo. Sasa ukishamuonyesha, ukimuonyesha kwamba ndo hizo DM awaone, wewe mwenyewe mbona umemwacha? Wewe mwenyewe mbona umemwacha? Maana umetaka kuzalilisha Watanzania Kweli ndugu zangu wa Tanzania, na nyinyi mkishaonaga mtu ana bwana, basi bwana huyo mtamuandama kumfuata DM, kutaka na nyie mpate nafasi. Hamjui kwamba yule anaishi mazingira gani, yukoje, yule kampatapata vipi, na nyie mkome. Ndio maana mlikuwa mnadhalilika. Hamisa alikuwa anaona DM zenu.